Tumuinulie Bwana Yesu makofi na tumuinue, maana yeye anastahili, maana hakuna mwingine aliye kama wewe. Tuseme yeye ni mwema. Oh, yu mwema, oh, yu mwema Yesu, yu mwema, oh, yu mwema Yesu, yu mwema, oh, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema Yesu, na tumuinue, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema, oh, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema, oh, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema, yu mwema Yesu anatupenda, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema, yu mwema Yesu natarudi, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema, oh, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, yu mwema, yu mwema Yesu ni mwega, Yesu ni mwega, ni mwega, Yesu ni mwega, ni mwega, oh, ni mwega, Yesu ni mwega, ni mwega, ni mwega, Yesu ni mwega, ni mwega, ni mwega, Yesu tumwambararie, ni mwega, ni mwega, Yesu ni mwega, ni mwega, Yesu ni mwega, ni mwega, ni mwega, Yesu ni mwega, ni mwega, ni mwega, Yesu ni atwendete, ni mwega, ni mwega, Yesu ni mwega, ni mwega, Yesu ni mwega, ni mwega, Yesu ni mwega, ni mwega, ni mwega. Asante maana wewe ni mwema, tunakuinua mchana wa leo. Tunakupa sifa zote, heshima na utukufu, maana ni zako. Asante kwa sababu tangu tulipoanza umekuwa Mungu wetu, umetusaidia, tumeona uwepo wako ukiwa katikati mwetu. Nasi twasema ni asante kwa sababu hakuna mwingine aliye kama wewe. Pokea sifa zote, heshima na utukufu, maana wewe ni mwema. Asante kwa sababu hata wakati wewe ni pamoja nasi. Nena nasi, mioyo yetu inakungoja Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nasi twakaa kimya mbele zako, mfalme wa ajabu. Unasema nena Bwana, watumishi wako watasikia, kwa sababu tumetambua mpango wako juu yetu ni mkuu, na tunaamini ya kwamba utayari kutunenea. Asante kwa kuandaa meza mbele zetu Mwokozi, na Ili unene nasi jinsi na mapenzi yako yalivyo.
Asante
Asante kwa sababu wewe ni baba yetu, tunakuabudu na tunakutukuza katika jina la Yesu Kristo ya mwamba na mkombozi wetu, tuomba na kuamini. Amina.
Ukatufanya jinsi upendavyo, ni kwa sababu wewe ni mwema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tukiwa tumesimama tu hivyo, tusimame sote. Nitamkaribisha Elder Joel Baba Kiarie, ni atatukaribishia mnenaji na atamwambia pia mnenaji. Tusimame tu sote sababu Mungu ametuandalia mambo makuu. Karibu Elder.
Tuweze kusimama mbele za Bwana iwapo una afya, iwapo huna sababu yoyote ya kukufanya uwe umeketi, tusimame tunapoenda kulikaribisha neno la Mungu, kwa kuwa neno la Mungu ni mkate wa uzima. Yesu akasema ya kwamba mwanadamu hawezi kuishi kwa kula na kunywa tu, bali aweza kuishi kwa neno la Mungu, akimaanisha ya kwamba neno la Mungu lina nguvu, lina uwezo wa kumdumisha mwanadamu. Na tunapoimba pambio hii kwa kifupi ya kwamba amefufuka kifoni yu Bwana, ninatazamia ya kwamba tutakuwa tunapeleka mioyo yetu kwa Bwana na kulikaribisha neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo. Tuongozwe kwa hiyo pambio inayosema ya kwamba yeye ni Bwana, amefufuka katika kifo, yeye ni Bwana.
Twaokoka kwa damu ya Mwokozi, twaokoka, imbeni daima.
Twaokoka twaimba
Twaokoka kwa damu ya mwana wake Mungu, twaokoka kwake Yesu yu Bwana,
twaokoka kwa damu ya mwana wake Mungu, twaokoka kwake Yesu. Yu Bwana, yu Bwana asifiwe,
yu Bwana asifiwe, amefufuka kifoni yu Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Yu Bwana, yu Bwana, yu Bwana asifiwe, amefufuka kifoni yu Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana.
Yu Bwana, yu Bwana
Tunashinda kwa damu ya Mwokozi, tunashinda,
twaimba daima,
tunashinda kwa damu ya mwana wake Mungu, tunashinda kwake Yesu yu Bwana,
yu Bwana, yu Bwana
asifiwe, amefufuka kifoni yu Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana.
Yesu Kristo mwana wa Mungu, wewe ni Bwana. Siku hii ya leo Bwana, kama kanisa yako tukiwa tumesimama, watu uliojalia kuwa katika afya zao, tukiwa tumesimama watu ambao umeita katika mwito mtakatifu ndani ya kanisa lako Bwana, tunasema wewe ni Bwana. Kanisa, kila mtu aseme Yesu wewe ni Bwana. Turudie tena, Yesu wewe ni Bwana. Tuseme Mara nyingine ya tatu, Yesu wewe ni Bwana. Kwa Kiingereza, Jesus you are the Lord. Again, Jesus you are the Lord. Again, Jesus you are the Lord. Thank you, King of all glory, kwa kuwa umewezesha ndimi zetu kabla ya wakati wa mwisho ambapo kila goti litapigwa mbele zako, na neno lako lasema ya kwamba kila ulimi utakiri na kusema ya kwamba Yesu ni Bwana. Yo, siku hii ya leo kanisa lako tunasema wewe ni Bwana. God, I believe. Ninaamini katika neno lako ya kwamba siku hii ya leo kupitia kwa neno lako Bwana unaenda kuweka huru watu wengi, watu ambao wamefungwa nira aina mbalimbali, nira katika mawazo yao, nira katika mioyo yao, nira katika afya zao, nira katika jamii zao. Mungu, kupitia kwa neno lako ambalo umetayarisha mtumishi wako kwaro, unaenda kufungua wengi kwa utukufu wa jina lako. For you are the Lord. Wewe ni Bwana. Mbinguni viumbe vyote huinama na kuinamuka na kusema ya kwamba wewe ni mtakatifu, na kusema wewe ni Bwana, wewe ni Bwana wa mabwana. Tunashukuru ya kwamba wewe ni Bwana mioyoni mwetu, wewe ni Bwana mioyoni mwetu, wewe ni Bwana maishani mwetu. Ndimi zetu zinakiri ya kwamba wewe ni Bwana. Wakati huu wa leo Bwana, twakabidhi mnenaji wako mbele zako. Tazama Bwana, umemteua, umemweka wakfu kwa ajili ya wakati huu, na kwa sababu ya neno ambalo umekusudia masikio ya watu wako yaweze kusikia neno ambalo litajenga imani maishani mwa watu wako, na baada ya imani Bwana wakaweza kupokea kadiri ya makusudio yako ukiwa mbinguni, katika jina la Yesu, ili Bwana ujitwarie utukufu, ujitwarie heshima ndani ya maisha ya watu wako. Tunashukuru Bwana ya kwamba utatenda mapenzi yako kupitia kwa mtumishi wako, na watu wako Bwana watapokea, kwa sababu wewe umeandaa hayo kwa utukufu wa jina lako. Tumembarikisha mnenaji, tumejibarikisha mbele zako. Tuomba ya kwamba hali ya usikivu ikawa ndani ya mioyo yetu na masikio yetu Bwana ukayaweke wazi, ili tukapokee kutoka kwako kadri ya vile Bwana umekusudia. Mnenaji Bwana, twasema ya kwamba umtumie kwa njia kuu, ili awe na ulimi wenye usemi, mawazo yenye kumbukumbu, na hata Roho wako Bwana akawa na neno lenye ufunuo kwa ajili ya kanisa lako. Uhimidiwe na uinuliwe Bwana, kwa sababu umemwandaa kwa sababu ya utukufu wa jina lako, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Amen. Kila mtu aseme mara tena, Jesus you are the Lord.
Yesu ni Bwana.
Praise and worship, tuweza kuketi katika jina la Yesu. Wakati wa sasa tuunganisha mikono yetu tunapomkaribisha our deacon, our sister Deacon Lecho Wanjiru. Tumkaribishe kwa makofi anapokuja kutuletea neno la Mungu katika jina la Yesu. Welcome our deacon in Jesus name. Amen.
Bwana asifiwe kanisa. Bwana inuliwe. Mungu wetu ni mwema na ni mwaminifu sana. Bwana atukuzwe. Bwana inuliwe. Tunastahili kuwa na furaha maana Mungu amekuwa pamoja nasi kwa mwaka mzima naelekea kuisha. Ametulinda, ametuongoza. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo tuko na sababu zote za kumwambia Mungu wetu ni asante. Bwana inuliwe. Bwana asifiwe. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Niko na furaha ya wokovu ndani yangu na nafurahia Bwana Yesu, maana isingekuwa ni yeye Siku kama ya leo singekuwa na wakati wa kusimama hapa. Bwana asifiwe. Pia ninashukuru uongozi wa kanisa hili kwa sababu waliona ni vyema nisimame siku ya leo nilete neno la Mungu. Nimeomba Mungu amenisaidia na nikamwambia mimi nisinene, lakini neno lako Bwana wetu ifikie watu kadri ya mapenzi yako. Bwana atukuzwe. Bwana inuliwe kanisa. Tutaenda pamoja, tutashirikiana huu ujumbe kwa furaha, maana ni vizuri. Mungu wetu ni mwema. Tutaenda moja kwa moja kwa Biblia kwa sababu ni vizuri, masaa imesonga na unajua masaa ikifikia kama haya watu huchoka na tena wamekaa chini sana. Bwana asifiwe. Tutaenda kwa Biblia zetu, niko na maandiko mengi tutasoma, lakini Bwana atatusaidia ndio tupate ujumbe wetu vizuri. Ningeomba ndugu yetu Mwareri atusomee katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 39, 39, sie mstari wake wa 16 hadi 21. Tatusomea kwa lugha ya Kiswahili. Mwanzo 39, 39, kuanzia mstari wake wa 16 hadi 21.
Tutasoma katika kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa 16 kuteremka hivyo. Basi akaiweka ile nguo kwake hata bwana wake aje nyumbani. Naye akamwambia kama maneno hayo akisema, yule mtumwa Mwebrania uliyemleta kwetu aliingia kwangu anidhihaki. 18. Ikawa nilipopaza sauti yangu nikalia, akaacha nguo yake kwangu akakimbia nje. 19. Ikawa bwana wake aliposikia maneno ya mkewe, aliyomwambia akisema, mtumwa wako amenitendea mambo kama haya, hasira yake ikawaka. 20. Bwana wake akamtoa Yusufu akamtia gerezani, mahali walipofungwa wafungwa wa mfalme, naye akawamo humo gerezani. 21. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza.
Bwana atukuzwe. Atusomee hiyo Mwanzo 40 mstari wake wa 14.
Mwanzo 40 mstari wa
14.
14. Biblia inasema Mwanzo 40, Mwanzo 40 mstari wa 14. Ila unikumbuke mimi utakapopata mema, ukanifanyie fadhili na kuomba ukanitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii.
Bwana asifiwe. Pia tutasoma maandiko ingine hiyo Mwanzo tu 41, 41. Tusome hiyo mstari wa kwanza, turuke tuende mstari wa 14.
Mstari wa kwanza, Mwanzo 41 mstari wa kwanza inasema, ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto, na tazama amesimama kando ya mto. Mstari wa 14. Ndipo Farao akapeleka watu akamuita Yusufu, wakamleta upesi kutoka gerezani. Akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao.
Bwana asifiwe. Kutoka hapo tunasoma hiyo 41, 37 to 46.
37, 37, Mwanzo 41. Neno hilo likawa njema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, Kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. 40. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. 41. Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo akamweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao, na bila amri yako mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri. Farao akamwita Yusufu Safenath-Panea, akamuoza Asenathi binti Potifera, kuhani wa Oni, kuwa mkewe Yusufu. Akaenda huko na huko katika nchi yote ya Misri. 46. Naye Yusufu alikuwa mwenye miaka 30 aliposimama mbele ya Farao mfalme wa Misri. Yusufu akatoka mbele ya uso wa Farao akapita katika nchi yote ya Misri.
Bwana atukuzwe. Bwana asifiwe kanisa. Tumesoma maandiko mengi na ni vizuri maana itatuongoza kulingana na ujumbe wetu siku ya leo. Bwana asifiwe. Tunajua sisi wote kuhusu mtumishi wa Mungu Yusufu. Bwana asifiwe. Yusufu, Biblia inatuelezea ya kwamba mwanzo alikuwa kijana mdogo sana na alikuwa anaota ndoto. Bwana asifiwe. Na kulingana na mahali tumesoma Mwanzo 39 hiyo 16 na 21, Biblia imetuonyesha ni wakati Yusufu mwenyewe alipata kuuzwa na ndugu zake na akauzwa katika nchi ya Wamisri. Bwana asifiwe. Na akaangukia mikononi ya mmoja ambaye alikuwa anasimamia jela wakati ule uko Misri. Biblia ukisoma inaelezea vizuri wakati alifika huko akapata kibali mbele ya yule msimamizi wa jela na akakuwa yeye ndiye atasimamia nyumba yake. Bwana asifiwe. Na baada ya kusimamia nyumba yake, naye mke wake wa Potifa, Bwana asifiwe, akawa na roho chafu, akamtamani Yusufu. Bwana asifiwe. Biblia ukisoma, Yusufu alikuwa amemuogopa Mungu. Kwa hivyo wakati huyu bibi ya Potifa alimwambia ile mambo alimwambia, Yusufu naye akakataa. Bwana asifiwe. Na hapo ndio tumeanza ujumbe wetu siku ya leo. Maana Yusufu alikataa, alipata kuingia katika jela. Bwana atukuzwe. Alipata kuingia katika jela sababu wakati Potifa alikuja, bibi yake alimuelezea vile ilikuwa na ilikuwa ni uongo. Akawekelea Yusufu maneno. Naye tunaona mtu wa Mungu Yusufu hakuongea jambo lolote, hata hakujitetea. Bwana asifiwe. Ukiangalia kwa Biblia hakuna mahali Yusufu alijitetea. Vile bibi ya Potifa alisema, yeye alinyamaza, naye Potifa akaamua na Yusufu akaenda katika gerezani. Bwana asifiwe. Na Biblia inatuambia alipoingia katika gerezani, Mungu akawa pamoja na yeye. Bwana asifiwe. Ujumbe wangu siku ya leo nilikuwa nataka nielezee tu kidogo, ni sio bure kuvumilia katika majaribu sababu ya Bwana. Bwana asifiwe. Ndugu yangu, dada yangu, sio bure kuvumilia katika majaribu yoyote ukiwa katika Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yusufu akavumilia na akaenda jela. Na alienda jela kwa nini? Hakuwa amekosa, hakuwa amekosea mtu yoyote. Bwana asifiwe. Lakini yeye alivumilia, akaenda huko jela sababu hakutaka kumuasi Mungu wake. Alikuwa mwaminifu mbele za Mungu, alikuwa mtu mkamilifu. Bwana asifiwe. Tunaona akaenda gerezani akakaa huko. Siku moja naye Farao ikawa watu wake wakubwa wawili wakamkosea. Bwana asifiwe. Na walipomkosea wakatumwa katika ile jela. Bwana asifiwe. Ukisoma katika Genesis 40 itakuelezea hadithi ya hawa watu wawili ambao walimkosea Farao Na wakawa wakuingia katika jela. Na walipokuwa katika jela, Biblia inatuambia ya kwamba siku moja Yusufu akaenda kuangalia na wakawa na huzuni sana. Na wakati walikuwa na huzuni, walikuwa wanafikiria, Biblia inasema walikuwa wameota ndoto usiku huo. Bwana atukuzwe. Na lile ndoto walikuwa wameota wakamhadithia Yusufu. Bwana asifiwe. Na walipomhadithia Yusufu, akapata kuwapea jawabu ya ndoto zao. Na vile aliwaelezea ndivyo ilitendeka. Bwana asifiwe. Mmoja wao alipata kusulubiwa na mwingine akatolewa jela na akarudishwa katika mamlaka yake. Bwana atukuzwe. Ninataka kukata maana ni ujumbe mrefu sana, unaweza soma kuanzia hiyo Genesis, usome habari ya Yusufu, Genesis 38, usome habari ya Yusufu mpaka hiyo kumalizia. Utaona habari yake vile aliendelea na utapata ufunuo zaidi. Bwana asifiwe. Tunaambiwa na Biblia hapa ya kwamba alipowauliza maneno ya kwa nini wako na huzuni, walipata kumuelezea zile ndoto walikuwa wameota. Bwana atukuzwe. Na walipomuelezea zile ndoto, naye alipata kuwafanulia vile itakuwa, na vile aliwaambia ndivyo ilikuwa. Bwana asifiwe. Ukikumbuka hapo tumesoma Genesis 40 verse 14. Bwana asifiwe. Alipomuelezea mmoja wa wakuu wa Farao aliyekuwa anamsafu Farao, alimwambia na ikatendeka hivyo. Akamwambia atarejeshewa mamlaka yake na atakuwa akimtumikia Farao kama hapo mbeleni. Bwana asifiwe. Na asubuhi yake walipoitwa na Farao, ikatendeka kama vile Yusufu alikuwa amewaelezea. Bwana atukuzwe. Na ilipotendeka hivyo, maana huyu captain alikuwa wa kutolewa jela, kuna maneno Yusufu aliambia huyu mmoja mwenye alikuwa arudishwe kazi yake. Biblia imetuambia mahali tumesoma ati na ukienda unikumbuke. Bwana asifiwe. Biblia imesema hivyo, na ukienda unikumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu akaendelea kukaa gerezani, akaendelea mtu mwenye hana hatia, akaendelea. Wakati huyu captain alienda, hakumkumbuka Yusufu. Bwana asifiwe. Maana tunaona yeye alienda akarejeshewa kazi yake na akapata kuendelea. Lakini Mungu mwenyewe alimkumbuka Yusufu. Bwana asifiwe. Baada ya kuvumilia, Mungu mwenyewe ndiye alimkumbuka Yusufu. Biblia inatuambia katika Mwanzo 41, hapo mwanzo inatuelezea wakati mmoja Farao akaota ndoto. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Wakati mmoja Farao mwenyewe akaota ndoto, na lile ndoto aliloliota likawa la kumsumbua sana. Aliona mambo mawili. Alikuwa anaona ng'ombe ambao walikuwa ni wanono sana, tena kukatokezea wengine ambao walikuwa ni wakonde, na wale wakonde wakaanza kuwala wale wengine walikuwa wanono. Bwana asifiwe. Pia akaona ndoto yenye ilikuwa inafanana na hivyo hivyo tu. Bwana asifiwe. Na alisubukana sana kulingana na vile Biblia inatuambia. Akasubukana sana Farao na zile ndoto. Na ndiposa hapa Mungu akaingilia kati, yule mtumishi wake mmoja ambaye alikuwa amefugwa na akarejeshewa kazi. Maana Farao alikuwa amesubukana kuenda kwa watu wengi na ili afanuliwe ili ndoto lake. Naye huyu mtumishi wake akajitokeza mahali pale. Bwana asifiwe. Kumbuka wakati mmoja, wakati alikuwa anatoka, alielezewa na Yusufu mwenyewe, na ukienda unikumbuke. Bwana asifiwe. Kumbe wakati wa Mungu utafika na akumbukwe. Huu wakati ukafika, Farao ameota ndoto, amejaribu mingi, ameenda kwingi, na kwa yule yote alikuwa anaenda kwake hakupata ile ufahamu unaofaa. Bwana asifiwe. Ikafika sasa huyu mwenye alikuwa ameambiwa na Yusufu na unikumbuke, akakumbuka vile aliambiwa. Bwana asifiwe. Akakumbuka vile Yusufu alipata kumuelezea ndoto na ikawa ni hivyo. Ndiposa huyu mtu naye akaenda kwa Farao akamwelezea kuna mtu mmoja, kwanza walikuwa wanamuita ni mtumwa wa Wahibrania. Bwana asifiwe. Kijana mdogo alikuwa mtumwa wa Wahibrania. Bwana atukuzwe. Akakumbuka siku moja wakati walikuwa gerezani, waliota ndoto, na vile waliota wakamuelezea, na vile aliwaelezea ilikuwa ilitokezea hivyo. Bwana asifiwe. Ndiposa hapa tunaona Yusufu akikumbukwa na yule captain wa Farao. Bwana asifiwe. Na wakati alimkumbuka alipata kuelezea Farao. Bwana asifiwe.
Kanisa. Na vile alimuelezea Paulo, naye akataka yule Yusufu, yule kijana atolewe gerezani na ili akuje ndiposa amuelezee kuhusu ndoto lake. Bwana asifiwe. Tunaona Biblia inatuambia wakati Yusufu aliitwa, tumesoma katika hiyo Genesis 41 ukianzia hiyo 37. Sasa tuingie mahali Yusufu aliitwa na Farao mwenyewe. Biblia imetuambia ya kwamba alipofika mbele ya Farao alivuliwa zile nguo za gerezani. Bwana asifiwe. Alivuliwa zile nguo alikuwa nazo gerezani, naye akapata kuingia kwa Farao, akaelezewa zile ndoto, naye Farao alipomuelezea zile ndoto alikuwa ameota, Yusufu tunaona alimwambia hizi ndoto zako ni jambo moja. Bwana asifiwe. Maana alikuwa amemuomba Mungu. Ukisoma hapo Biblia inasema Yusufu alikuwa anasema mwenye ndoto ni Mungu na mimi ni wa Mungu. Bwana asifiwe. Sasa wakati alipoenda mbele za Farao alimwambia hizi ndoto zako ingawa umeota mara mbili zinafanana na zinaleta jambo moja. Bwana asifiwe. Na alipomuelezea kanisa kuhusu hizi ndoto zake, tunaona mtumishi wa Mungu anainuliwa. Bwana asifiwe. Anakumbukwa. Bwana asifiwe. Alivumilia kutoka kuuzwa kwa Wamisri, akaenda akakaa na wale watu wageni, hana watu wao, akavumilia, akawekelewa maneno mpaka akaingia katika gerezani. Bwana asifiwe. Alivumilia haya yote Yusufu. Bwana ainuliwe. Alivumilia na akaenda katika gerezani. Tunaona hapa Biblia inatuambia wakati alipoelezea wale watumishi wa Farao kuhusu zile ndoto zao, alikaa miaka ingine mbili kwa gereza. Bwana asifiwe. Alivumilia gerezani mpaka wakati wake ukafika. Bwana atukuzwe kanisa. Na Biblia inasema wakati alipomwambia Farao kuhusu zile ndoto zake, Farao naye alipata kushangaa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Na alipomuelezea Farao aliamini vile aliambiwa. Bwana atukuzwe. Kanisa inafikaga wakati wa kukumbukwa. Mambo mengi inakuja njiani, inakuja maishani mwako. Unapata, unakuwa na mambo mengi, majaribu mengi. Bwana asifiwe. Na swali ni hili, unapopatana na haya majaribu yote, wewe huvumilia katika Bwana. Bwana asifiwe. Unachukua hatua gani unapopatana na mambo katika maisha yako? Bwana asifiwe. Tunaona mtumishi wa Mungu hapa hakuuliza swali lolote wakati aliwekwa gerezani. Hakuwa na makosa, yes, lakini hakuna swali hata moja aliuliza. Bwana asifiwe. Nasi kama kanisa, wakati tunaoishi sisi ni tumekuwa watu wa Mungu, tumekuwa ambao wameitanishwa na Mungu wetu. Bwana asifiwe. Majaribu ni mengi ambayo inakuja katika safari. Bwana asifiwe. Maishani mwa mtu kuna majaribu mengi, lakini swali siku ya leo, huwa wewe unavumilia ama unajitafutia njia yako ya kando? Bwana asifiwe. Kwa yoyote ambaye anavumilia katika Bwana, mwishowe anapata kuinuliwa. Bwana atukuzwe. Maana ukivumilia wewe huna hatia, lakini umevumilia, hutaki kujua itatokezea gani, hutaki kujua ni muda gani, wewe unaendelea kuvumilia. Unavumilia kwa sababu ya Bwana. Bwana asifiwe. Ndiyo mambo imekukuta wewe, hukuwa na hatia yoyote, lakini umeendelea tu kuvumilia. Dada yangu, ndugu yangu, siku moja inafika na Mungu anakuja kukumbuka. Bwana asifiwe. Usione kama ni bure, usione kama ni bure, sio jambo la kawaida. Vumilia katika Bwana. Endelea kuvumilia na kwa yale yote ambayo unapitia. Kama wewe umemwamini Bwana, kama wewe unamtumainia Bwana, endelea kuvumilia. Bwana asifiwe. Inakuwaga ni mambo mingi. Hata wakati tunaanza mwaka, kuna mambo unatarajia kwa hiyo mwaka itendeke. Bwana asifiwe. Kwa wengine wetu unaweza kuta imetendeka, Bwana atukuzwe, na wanamshangilia Bwana. Kwa wengine wetu pia wanaendelea kuvumilia. Dada yangu, ndugu yangu, usikate tamaa. Bwana asifiwe. Endelea kuvumilia kwa yale uliyomwaminia Bwana maishani mwako, kwa familia yako, kwa kazi yako, kwa mambo yote. Endelea kuvumilia na siku moja Mungu atakukumbuka. Bwana asifiwe. Bwana inuliwe kanisa. Tunaona Yusufu anakumbukwa na Mungu wakati alipata kutoa habari ya ile ndoto. Biblia inatuambia Farao mwenyewe Alichukua pete ya mkono wake. Bwana asifiwe. Alitoa pete yake ya dhahabu akapata kumvalisha Yusufu. Bwana ainuliwe. Na wakati Yusufu alivalishwa zile pete, kuna mamlaka ile alipewa. Bwana ainuliwe. Tunaona mtu wa Mungu alikuwa gerezani, mtu ambaye alikuwa hajulikani, hatambulikani, ni wanamuita ni kama ni mtumwa wa Wahibrania, ako katika nchi geni. Bwana asifiwe. Lakini Mungu amemkumbuka. Farao mwenyewe alimvalisha pete yake, akampea mamlaka yote. Farao tunaona akisema, kwa sababu ya ile ufahamu ambao uko nao, hatuwezi tukapata mtu mwingine. Bwana asifiwe. Bali wewe tu, wewe ndiye utakuwa unasimamia. Maana wakati alimpea habari ya ile ndoto yake, alimwambia na mfalme, ujitayarishe, utafute mtu kwa hii miaka ambayo mtakuwa na chakula kingi, ambaye atasimamia na atahifadhi kwa sababu ya wakati ule wa ubaya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo naye mfalme alipoangalia akasema, siwezi nikaona mtu mwingine aliye na ufahamu kama wako. Bwana atukuzwe. Kuna siku utakuja ukumbukwe kwa sababu ya kuvumilia kwako katika Bwana, kwa sababu ya mambo mengi umepitia. Bwana atukuzwe. Kuna wengine wanapitia hata magonjwa. Hata hiyo ni jambo moja la kuvumilia. Shida mingi unapitia. Bwana asifiwe. Wewe mwenyewe unajijua na unavumilia hii yote kwa sababu ya Bwana. Kuna wengine wanajitafutia njia za kando, wewe bado umeendelea kuvumilia katika Bwana. Dada yangu, ndugu yangu, vumilia, maana utakuja kulipwa na Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Tunaona huyu mtumishi wa Mungu Yusufu alipovalishwa pete akapewa mamlaka, yeye ndiye atakuwa mkubwa. Bwana asifiwe. Yaani kutoka kwa Farao, yeye sasa ndiye amekuwa mkubwa wa nchi ya Misri. Bwana atukuzwe. Mtu ambaye ametoka jela amekuwa mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana inuliwe kanisa. Amekuwa kwa jela, alikuwa kitubure, hana chochote. Na ukumbuke kwa jela mtu hakuagi na chochote. Mtu hakuagi hata na mali, hakuagi hata na nyumba yake, mpaka nguo ni za kupewa. Bwana asifiwe. Bwana inuliwe kanisa. Ama kwa jela mtu anakuwa na nguo yake? Si hata nguo ni ya kupewa hapo. Chakula chenye unakula ni ya kupewa. Kila kitu ni kupewa. Lakini tunaona wakati umefika, Mungu amemkumbuka Yusufu, anavalishwa pete ya dhahabu, anapewa mamlaka. Bwana asifiwe. Kwa sababu alivumilia, amekuwa mtu mkubwa, yeye ndiye atakuwa akitawala ile nchi. Tunaona tu mfalme alimwambia, kiti tu cha ufalme, hiyo tu ndio utaniwachia. Bwana asifiwe. Mfalme mwenyewe ndiye anatamka na kusema, kiti tu chenye ninakalia cha ufalme, hiyo tu ndio utaniachia, lakini mamlaka ingine yote nimekupea. Hakuna mtu hata mmoja atakaye nena neno juu yako. Bwana asifiwe. Lakini wewe ndiye utakuwa unatawala. Bwana inuliwe kanisa. Mtu ambaye amekuwa jela, mtu ambaye amekuwa kitubule, amevumilia katika Bwana, amevumilia kwa sababu ya Mungu wake, hataki kutenda dhambi yoyote, anainuliwa, anatendewa mambo makubwa. Bwana inuliwe kanisa. Kwa hivyo ni vizuri kanisa tuwe watu wa kuvumilia kwa jambo lolote, maana sisi tumeoshwa na damu ya Yesu Kristo. Tuwe ni watu wa kuvumilia, na siku moja Mungu atakukumbuka. Bwana asifiwe. Kuna wengine wanaweza toa historia zao kweli vile wamevumilia katika Bwana, na saa hii wako na ushuhuda ambao wanaweza simamisha. Hata wewe kama uko na jambo unapitia, tafadhali dada yangu, ndugu yangu, wapendwa, tuvumilie katika Bwana, na siku moja Mungu anakuja kukukumbuka. Bwana asifiwe. Atakukumbuka kwa mambo yako ambayo wewe umemwaminia. Bwana ainuliwe kanisa. Kwa hivyo tusikate tamaa, usijitafutie njia yako ya kando, maana siku inafika na Mungu atakukumbuka. Bwana asifiwe. Tunaona mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Ayubu, alipata kuteseka na ugonjwa na hakuwa ameasi Mungu. Bwana asifiwe. Naye akavumilia, akavumilia mpaka siku moja Mungu akamkumbuka. Bwana atukuzwe. Kuna mifano katika Biblia. Pia tunaona Yesu Kristo, Bwana asifiwe, aliye mfano mwema, aliyekufa msalabani kwa sababu ya dhambi zetu. Bwana asifiwe. Ukisoma katika Mathayo 27 kuanzia 1 hapo uendelee, utaona vile Yesu aliteseka. Bwana inuliwe kanisa. Alitoka juu mbinguni, akakuja akatemewa mate, akakuja akadhihakiwa.
Mwishowe wakamsulubisha msalabani, lakini ndio ndiposa na sisi tupatikane. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Alifanya hayo yote kwa sababu ya sisi tupatikane. Alivumilia. Swali langu ni hili, dada yangu, ndugu yangu, wewe kuna siku moja umevumilia, na ili siku moja mtu mmoja apate kuokolewa. Bwana asifiwe. Yusufu alivumilia gerezani, na wakati waliota ndoto akawa ni yeye ndiye wokovu wa Wamisri. Bwana asifiwe. Kwa sababu kama hangeenda kuwapea habari ya ndoto ya mfalme, wangeendelea tu na maisha yao. Njaa ikuje, wakati wa kukula wakule na washibe, njaa ikuje na waangamie. Lakini wakati alitoa ndoto ya, alipomuelezea mfalme ndoto kulingana na vile iko na mambo ambayo iko mbele yao, Bwana asifiwe, yeye alipata kuwapea habari na aliwakomboa wana wa Misri, kwa sababu hata wakati wa njaa ulipofika walipata kuwa na chakula. Bwana asifiwe. Siku moja wakawa watu wa kushiba, wakawa watu wa kufanikiwa sababu ya Yusufu. Bwana asifiwe. Hata wewe mpendwa, ni vizuri utamani siku moja kwa kuvumilia kwako mmoja tu apate msaada. Bwana asifiwe. Mmoja tu apate kuokolewa. Bwana atukuzwe. Mmoja tu apate kuinuliwa ama afanikiwe katika maisha yake. Bwana asifiwe. Sababu ni vizuri usikubali tu kwa sababu yako wewe mwenyewe. Umevumilia mengi. Yesu Kristo akavumilia msalabani. Bwana asifiwe. Akavumilia kwa sababu ya sisi. Na siku ya leo tunapatikana. Tumeoshwa na damu ya Yesu Kristo. Tumesamehewa dhambi. Lakini kwa nini? Kwa sababu Yesu alivumilia. Bwana asifiwe. Alivumilia mateso mingi ambayo yeye mwenyewe hakuwa na dhambi. Akavumilia kutemewa mate, kudhihakiwa, kuchapwa viboko, na ni kwa sababu ya wewe. Bwana asifiwe. Kanisa, ni vizuri tuvumilie. Kubali kuvumilia kwa sababu ya Bwana. Kubali kuvumilia na ili mwenzako ama dada yako apate kuinuliwa ama kufanikiwa. Kwa wakati wowote utakapovumilia. Bwana asifiwe. Kwa wakati jambo lolote wewe utavumilia katika Bwana, siku moja unakumbukwa, unainuliwa na Bwana, wengine wanapata msaada. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sio bure, sio bure dada yangu, sio bure ndugu yangu kuvumilia katika Bwana. Vumilia katika Bwana na mwishowe utapata msaada, utapata kuinuliwa, hautabaki vile vile tu, utapata jawabu la maisha yako. Bwana Yesu awabariki sana.